Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe nyingine jinsi ya kutengeneza vileja ama cookies kwa kutumia frying pan direct. Na hiyo ni butter yangu na hiyo ni sukari yangu nimeisaga kwenye blender. Unaweza tumia icing sugar pia ni sawa, na unaweza tumia mashine ama ukatumia mchapo. Na hayo ni mayai yangu mawili. Nitaendelea kusaga, na kabla sijaendelea msisahau kusubscribe, kulike na kushare account yangu. Na baada ya mchanganyiko wako kuwa kama hivyo, utachukua unga wako. Huo ni unga wangu, nimechanganya baking powder na unga. Baking powder nimetumia kijiko kimoja, na utaendelea kuchanganya na mchapo ama mashine, na huku ukichunga unga wako usiruke. Utaendelea kusaga na utauweka kwa awamu. Na awamu ya pili nitatumia mkono, maana mashine yangu itakuwa imeremewa. Utasaga kama hivyo, na baada ya hivyo utaweka unga wako kwa mara ya pili. Na sijaweka alki kwa sababu nataka kuiweka mwishoni ili nipate harufu nzuri. Nikiweka huku mwanzo itachanganyikana sana na harufu sitaisikia. Utaendelea kuchanganya kama hivyo, na baada ya hapo mashine yangu ililemewa, so nitatumia mkono kama hivyo. Na unga wa vileja hakikisha unakuwa mgumu mgumu kama wa half cake, usiwe mlaini sana, labda kama unapika cookies soft za piping bag. Lakini kama ni za kukata, unga wako uwe mgumu mgumu kama wa half cake. Utaendelea kukanda kama hivyo, utakanda kama hivyo, na unga wako ukishaacha kunyata utaanza kusukuma cookies zako. Na leo nitatumia glasi ya kahawa na fork ama uma kulembea cookies zangu, sitatumia cooking machine. Utasukuma usiwe mnene sana wala usiwe mwembamba sana, na kisha utaanza kukata kama hivyo, utakata kama hivyo, na utaanza kukandamiza fork yako ili iweze kuchora juu ya cookies zako. Utakandamiza kama hivyo na utaweka pembeni. Na hiyo ni pani ya chapati, na nina pani nyingine juu. Nikiweka moja moto utaenda direct sana, kwa hiyo hakikisha unaweka pani mbili. Kama una pani hakikisha unaweka kitu cha chuma kwenye jiko lako. Na nitaanza kuweka hizo cookies zangu kwa haraka ili moto kwenye pani usitoke. Na sio lazima utumie pani kama hii, pani yoyote ama sufuria inaweza kufaa. Utazipanga na utazipa nafasi nafasi kama hivyo, utazipa nafasi na utafunika, na kama mfuniko wako haufiti utaweka kitambaa juu, na kila baada ya dakika 15 utakuwa unafunua na kuona cookies zako kama zimeanza kuiva. Na ukiona imekuwa hivyo chini, cookies zako ziko tayari. Na mimi nitazigeuza upande wa pili ili niweke madoido mengine ya brown brown, ila kama utapenda unaweza kuzitoa tayari hapo zimekwiva. Na utageuza Kama hivyo utageuza, na ukishageuza utafunika tena na kuacha dakika 5, alafu kisha utazifunua cookies zangu kama hivyo zimeiva, na nitazitoa kama hivyo, na nikishazitoa nitaweka zipoe, na kama hivyo mnavyoona zimetokea vizuri sana. So sio lazima oven ndio uweze kupata hizi vileja. Ni vitamu sana vileja vyovyote unaweza kubeki kama hivi, pia keki, mkate unaweza kubeki kama hivi. So ni kitu rahisi na simple ambacho hakichukui muda, inachukua muda mchache sana kwa sababu moto ni direct. Kama hivyo mnaona ni crunch na ndani ni soft. Kwa hiyo recipe yetu ya leo ndio ilikuwa hiyo. Ninawaaga na kusema bye bye, tupatane tena.